Kutikavu la bingwa. La bingwa.
Habari Tanzania. Kwanza napenda kuomba samahani kwa bingwa, pia kwa mashabiki zangu. Samanini nilipoteleza. Ilikuwa ni mistake ya mara moja. Naahidi kwamba sitarudia tena. Naomba ukanipigie kura kupitia Star Times On. Utatafuta jina langu pale Lady Nana. Naahidi sitaweza kurudia tena ili kosa nililolifanya kwa kuto kumtaja mshiriki yoyote kutikavu. Ili uweze kunipigia kura, download app ya Star Times On. Then utachagua mshiriki, jina langu pale utaona Lady Nana. Yes, ni asante.
Kutikavu. Kutikavu la bingwa. La bingwa.
Bingwa, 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 bingwa.
Bingwa Season 2, Day 9. Day 9.
Bingwa, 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 bingwa.
Habari za asubuhi housemates. Poleni kwa uchovu na usingizi mzito. Mimi nilikuwa macho na nimewaona wote muda wote, na ninajua kuna wengine bado wana usingizi mzito, lakini hili ndio jumba la bingwa.
Muda wowote mambo yanabadilika. Sasa hivi tunaamka tunafanya mazoezi kidogo kwa sababu tunahitaji tuweze kuweka mwili sawa. Kwa hiyo naomba wote tusimame, kila mtu ajipatie nafasi kidogo, tufanye warm up ili miili yetu iwe sawa na usingizi uweze kutoka. Housemates, tumepeana nafasi vizuri, na kinachoanza sasa hivi tunafanya workout ya kuweza kuweka mwili wetu sawa. Hivyo wimbo utakuwa unaimba kwa mbali, lakini pia mimi nitakuwa naongoza hyping za kuweza kufanya mazoezi. Kwa hiyo kabla hatujaanza na wimbo wa kuanza kufanya workout sasa hivi, naomba wote tunyoshe mikono juu. Anza kuileta nyuma kabisa hivi kama unainama. Moja kwa moja ilete nyuma. Moja kwa moja ilete nyuma. Yes. Haya, baada ya hapo tushushe mikono mpaka kwenye magoti. Mpaka kwenye magoti. Tushuke tena mpaka kwenye unyayo. Mpaka kwenye unyayo. Tuna count mara 5 kushika unyayo na kuinuka juu. Tunaanza 1, twende. Twende 1, 2, 3, 4, 5. Sasa baada ya kujiandaa vizuri, tunaanza na wimbo wetu wa workout. Ruka, jiachie ili kuweza kuuachia mwili uweze kutoa uchovu. Okay, housemates. Ninaona kila mtu anafanya zoezi lake. Sasa basi, hivyo basi kiongozi wetu wa mazoezi sasa hivi atakuwa ni Robi. Kwa hiyo hapo ulipo Robi, watu wote tuweze kumwangalia na yeye ndo atatuongozea mazoezi. Cha kuzingatia Robi, fanya mazoezi kulingana na mdundo wa beat unaodunda sasa hivi ili watu waweze kufanya mazoezi. Kwa mazoezi Robi ataongoza mpaka nitaposema imetosha.
Tunabadilisha kiongozi wa mazoezi. Robi, shuka kwenye stage. Rola, panda kwenye stage tuongozee mazoezi.
Mates, leo ni hakuna kuchoka. Sante Lola. Bestina, naomba utuongozee mazoezi kwa dakika 3. Baada ya hapo nitawapa ratiba inayofuata. Wangli, wewe ndio mtu wa mwisho. Tumeona tutoe bonus kwa ajili ya kumalizia mazoezi.
Asante Ongli. Makofi kwenu kwa warm up hiyo. Sasa kinachofuata housemates, wote mtarudi kwenye vyumba kwa ajili ya kujiandaa ndani ya dakika 10 kwa ajili ya session ya leo. Lakini tuzingatie muda, dakika 10.
Bingwa, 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 bingwa.
Bingwa Season 2, Day 9. Day 9.
Kutikavu la bingwa la bingwa.
Habari ya muda huu, mimi ni Robi Platnumz. Mimi ni mshiriki wa mashindano ya Bingwa Season 2 na kwa muda huu hapa nipo kwenye kutikavu. So wewe mtazamaji wa TV3, Star Times pamoja na social network zote za TV3 pamoja na Star Times, unaweza kunipigia kura ili kuweza kunibakisha mimi humu ndani. Na jinsi ya kunipigia kura, kama hauna Star Times on kwenye simu yako, una download app ya Star Times, kisha utafuata taratibu ambazo zitakuwa inakuletea pale. Utatafuta picha yangu ilipo, utapiga kura kwa ajili ya kuweza kunibakisha humu ndani. Pia unaweza kutembelea akaunti za Instagram za Star Times pamoja na za TV3 kwa ajili ya kuweza kumention au kucomment chochote pale kunihusu mimi ili niweze kubaki humu ndani. Kwa sababu mimi naamini wewe uliokuwa nje, shabiki yangu au mtazamaji ambao unapenda kufuatilia mashindano haya ya Bingwa, una nguvu zaidi ya kuweza kunibakisha humu ndani. Na kura hizi ambazo zimeniweka mimi kutikavu ni za watu ambao mimi nashindana nao. So nakutegemea wewe uliokuwa nje, unaweza kuona wewe, kwa sababu mimi na kitu ambacho nahitaji kukionyesha na uweze kukifuatilia kwangu. Kwa hiyo ni muhimu sana wewe kunipigia kura. Nilokuwa naye ndani naye pia anahitaji ubingwa, kwa hiyo hawezi kunipa kura. Wewe uliokuwa nje ndo unanipa kura. Naomba sana kura yako. I love you.
Kutikavu la bingwa la bingwa.
Bingwa, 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 bingwa.
Bingwa Season 2, Day 9. Day 9.
Habari za muda housemates.
Salama.
Mko poa kabisa?
Tuko poa.
Nafurahi kuwaona mna energy. Nahodha, uko wapi? Sikuoni. Na kuomba usogee kwenye TV. Housemates.
Yes.
Siku zote mimi naamini kiongozi lazima awe na identity yake ambayo inamuonyesha kwamba huyu ni kiongozi wa eneo fulani. Hivyo basi mimi nikiwa namtambua Chatu kama nahodha wa Bingwa kwa wiki hii, basi nimeamua kumpa kitu ambacho kitakuwa alama ama identity kwenye mjengo wa Bingwa. Hivyo basi nitakuvalisha cheni ambayo mimi Bingwa ndio nimeitoa kama zawadi ama identity kwenu, ambayo hiyo itakuwa ikivaliwa kwa kila nahodha wa mjengo. Hivyo basi kinachoendelea sasa hivi na kuvalisha hiyo cheni, na naomba avalishwe sasa hivi Chatu Mandoza cheni. Chatu Mandota.
Naam Bingwa.
Cheni hiyo nimekupatia, unatakiwa uivae muda wote kwa sababu wewe ndio kiongozi wa mjengo. Mpaka pale atakapopatikana nahodha mwingine, hiyo cheni itahamishwa kwa mtu mwingine. Hivyo nikushukuru na ninashukuru kwa uongozi wako kwa sababu kweli unauendesha mjengo vizuri.
Nashukuru.
Naomba upate siti. Rio, naomba usogeze kiti kimoja hicho cha mbao hapo karibu na TV.
Housemates, nitaomba walipokaa Chatu, Bestina, Yunus, Smasha pamoja na Spider muweze kukaa kwa nyuma ya makochi.
Yes, bingwa.
Naomba wote tukae. Spider, umenipa mgongo pamoja na Chatu Mandota. Housemates,
Ndiyo bingwa.
leo tupo kwenye zoezi ambalo kwenye mjengo naliita hot chair. Tafsiri yake, nitachagua majina ya watu ambao pia ni members wa mjengo. Nitaita mmoja baada ya mwingine, atakaa kwenye hicho kiti ambacho kiko mbele yenu, na hao watu nikiwataja, jukumu lao ni moja tu wakikaa hapo. Members wa mjengo wote mtakuwa mna nafasi ya kuweza kuwauliza maswali. Watu wote mnaruhusiwa kumuuliza maswali mtu ambaye atakuwa amekaa kwenye hot chair. Na jukumu la mtu ambaye amekaa kwenye hot chair, maswali yote ambayo ataulizwa itabidi ayajibu, lakini pia ayajibu yote kwa ukweli. Hivyo housemates, dhumuni la hot chair ni kuweza kujuana vizuri zaidi housemates, kwa sababu hata mimi bingwa kuna watu natamani niweze kuwajua zaidi. Hivyo basi majina nitayoyataja hapa leo ndio watahusika na hot chair kwenye mjengo siku ya leo. Na kwa nini nimeweza kuyataja haya majina ama nakuja kuyataja haya majina? Ni watu ambao kwa jicho langu bingwa humu kwenye mjengo nimeona ni watu ambao hawajichanganyi sana na wenzao. Kwa hiyo ni maswali mengi sana watu wanatamani kuwafahamu wenzao. Hivyo basi haya majina nitayoyataja, kila mtu ajiandae kwa sababu hot chair inawahusu. Kuna Suli, kuna Bestina, kuna Sofia, kuna Smasha, kuna Tana pamoja na Ziggy. Hao leo majina ndio watahusika kwenye hot chair. Na moja kwa moja na kuomba Suli kwenye hot chair. Housemates, zoezi la hot chair ndio linaanza. Hivyo tutaanzia kwa Kenny, mnakuwa mnaendelea kumuuliza maswali, na naomba maswali yawe na tija, kwa sababu Watanzania wanahitaji pia kuwafahamu watu wote ambao watakaa kwenye hot chair. Kwa naomba maswali yote ambayo yataulizwa yawe na tija. Karibu Kenny.
Vipi Suli? Mimi nataka kuuliza jambo moja tu. Labda ni kitu gani ambacho ukifanya humu ndani ya mjengo unahofia kitakuharibia labda kwa mashabiki zako nje au kitakupunguzia labda fan pay, I mean mara mashabiki?
Okay, asante kwa swali lako. Mi naona nikiishi fake na maisha yangu, nadhani hicho kitu ndio kitanipunguzia mashabiki, sababu mi napenda kuishi real, mimi kama mimi, yeah. So nadhani nikiishi tofauti na vile wanavyonichukulia, nitapoteza mashabiki.
Wewe ni mtu wa TikTok sana. Mimi sio mtu wa TikTok sana kama wewe.
Yeah.
Ningependa kujua TikTok wewe inakunufaishaga nini yani? Yaani tunataka tujue faida yake.
Mi TikTok inanufaisha kwa njia nyingi. Mojawapo, wasanii. Wasanii wananufaisha kwa sababu msanii akitoa nyimbo yake, kwa sababu mimi na account kubwa ya TikTok ishakuwa kubwa. Kwa hiyo msanii akitoa nyimbo, cha kwanza anafikiria watu wenye account kubwa. So mimi nitakuwa mmoja wapo, ananilipa. So zile nyimbo unazoziona kwenye TikTok, nakuwa nimelipwa, then ndo nafanya challenge. So mi kwangu inanufaisha kwa sababu napata pesa. Kingine, brands. Kuna brands mbalimbali nishafanya nazo kazi mbili tatu, na brands kubwa na ni kubwa. Kwa hiyo the more brands zinakuja kwangu mimi, the more napata pesa.
Okay.
Yeah. Poa.
Ni kitu gani kwenye maisha kishai kukuumiza sana ukasema yani hapa sitoboi?
Kusema kweli mimi ni msahaulifu sana. Msahaulifu sana. Nasahau sahau mimi nasahau sana. Kwa hiyo afu kitu kingine mimi siwekagi kitu moyoni. Sina kile, yani naweza nikawa nimeumia kipindi cha nyuma afu sasa hivi nikawa nishasahau. Kwa hiyo siwekagi kitu moyoni pia. Sikumbuki yani kama nishai kuumizwa nikasema hiki hichi ni kibaya. Kwa hiyo mimi huwaga nasahau sana. Sio mtu wa kuweka vitu moyoni. Pale dada.
Suri, unategemea kufanya kitu gani baada ya bingwa?
Kama nikishinda?
Ukishinda au usiposhinda, yani ukitoka tu bingwa una plan ya kufanya nini?
Nikitoka bingwa najua nitakuwa na hela hela. Na vihela. Nitakuwa na vihela hela. So nitaenda kuspend. Kwa hiyo nitaenda kuspend, nitaenda kuzitumia tu. Yeah.
Ni kitu gani ambacho kinakukwaza humo ndani ya mjengo kutoka kwa washiriki wenzako kina sisi?
Okay, swali zuri. Kitu ambacho kinanikwaza mimi, kuna watu humu ndani, lakini kila mmoja ana tabia zake. Kitu ambacho mimi sikipendi, unakuta labda mtu huyu anachukua maneno huku anapeleka huku, na nashuhudia mimi mbele ya macho. Kwa sababu mimi sio mtu wa kusema sema, mimi nabaki tunaangalia mchezo unavyoenda. Kwa hiyo hicho sio kitu kizuri kinanikwaza. Alafu kingine, kuna watu wengine hawaonyeshi maisha yao halisi, bado bingwa, bado wanaigiza. Kwa hiyo hicho pia ni kitu kingine ambacho mimi naona sio sawa. Kila mmoja aishi maisha yake. Yeah. Pale dada. Poa.
Ukitoa TikTok ni shule gani nyingine ambayo unafanya?
Nikitoa TikTok? Nikitoa TikTok nimekufa. TikTok ndo kila kitu kwangu, lakini ukisema TikTok pia na Instagram. Yaani nina mimi mitandao ndo inanifanya kidogo.
Ukiachana na mitandao mingi, mitandao yani shughuli ambayo unajishughulisha.
Okay. Ukiachana mitandao kiukweli, I don't have anything to do. Yaani mitandao ndo inanifanya naishi mjini. Alafu kitu kingine, yani mitandao sana sana. Sema mitandao, yeah.
Mambo.
Poa.
Ni kazi gani ambayo huwezi kufanya hata kama unalipwa hela nyingi?
Kufanya kazi.
Ni kazi gani ambayo huwezi kufanya hata kama unalipwa milioni 50, milioni ngapi? Kazi gani?
Kwenye hela nyingi hapo tutafanya tu. Kwa kweli. Milioni 50, unazungumzia milioni 50.
Tuseme, yani nimetolea mfano, lakini ni kazi gani huwezi kufanya hata kama ukiwa unalipwa pesa nyingi?
Kondakta wa daladala. Siwezi nikafanya, mimi siwezi kwa sababu mimi najua mimi nina aibu, kwa siwezi kukaa mbele za watu. Yeah, siwezi nikafanya kitu kama hicho. Pia mambo ujenzi ujenzi, mimi vitu viwili tofauti. Yeah, siwezi.
Naomba nikuulize ni kitu gani ambacho unaamini sisi washiriki wenzako ama familia yako ama Watanzania hawakijui, ungetamani leo waambie kuhusu wewe?
Kitu gani mimi? Swali zuri, lakini nikifikiria hapa haraka haraka hamkijui kwangu mimi. Mimi nahisi kama mnanijua full full. Nilikimbia chuo. Nilikimbia chuo. Sikumalizia chuo, nikasema sitaki kusoma. Kwa nika drop, nikaishia diploma tu.
Suli ni aje?
Fresh.
Bana, mi nataka kujua au niseme hata washiriki wenzako wanatamani kujua kitu gani ambacho unahisi usingekuwa nacho usingeweza kuwa na marafiki ambao uko nao sasa hivi.
Actually ni mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii ndo, yani useme ndo kila kitu, yani kwa sababu imenikutanisha na watu wengi na wote hapa. Kwa sababu ya mitandao ya kijamii. Isingekuwa na mitandao ya kijamii sidhani kama mngenifahamu kama mnavyonifahamu sasa hivi. So mitandao yangu ya kijamii nadhani ndio kitu ambacho kimenifanya tukutane, tuweze kufanya mambo mengi, yani na kukutana na watu wengine.
I mean, sasa hapo umejibu vizuri, lakini nitamani kujua in general, yani apart from kuwa na mitandao ya kijamii, wale tu watu wako ambao pengine umekuwa nao, unahisi kitu gani usingekuwa nacho wasingekuwa rafiki zako?
Okay. Mi nahisi ni sijui kwa kweli. Kwa watu wangu wa karibu kabisa.
Watu wako karibu ambao hawajakujua kupitia mitandao ya kijamii.
Okay. Mi nahisi nisingekuwa, unajua kuwa karibu na watu ni kuendana kwa tabia, kwa yani kusema tabia kiujumla. So mi nadhani mi na tabia nzuri kwa upande wangu mimi nadhani. So nadhani pia wenyewe wana tabia nzuri, ndio maana tuka match.
Ni kipi ambacho umejifunza kwa kipindi hiki kifupi ambacho tumekaa pamoja, ambacho unahisi kitakuwa kizuri zaidi kama utaweza kwenda kuilisha jamii ambayo inakufuatilia wewe kama role model wao, ama wewe kama kijana ambaye una vitu vingi kupitia mitandao ya kijamii?
Okay. Kwa upande wangu mimi, kama nilivyosema awali kwamba pia kuishi pamoja hivi Ni kitu ambacho cha tofauti ambacho nimekipata. Sababu mimi pia sijai kuishi maisha ya watu wengi kwa sehemu moja zaidi ya familia. Yeah, so mpaka sasa hivi nimepata vitu viwili vitatu, na kimojawapo nimegain kujuana. Unajua ukishakaa pamoja, ukishakaa wengi mnafahamiana vizuri. Kitu kingine ambacho nimekipata ambacho ni kizuri pia, nimejifunza vitu vingi. Nimejifunza kupika. Nilikuwa sijui kupika. Sidhani kama Watanzania wanajua kama mimi najua kupika. Lakini ndani ya siku hizi chache nimejua kufanya kitu fulani, nimejua kupika kitu fulani. So, yeah.
Suri, mambo.
Poa.
Mi swali langu dogo tu kwamba nataka kukuuliza wewe unapenda kudate na msichana wa aina gani? Yaani wewe pigo zako zipi?
Kudate na msichana aina gani?
Yeah.
Napenda kudate na msichana mzuri, pia mwenye tabia nzuri, mwenye hofu ya Mungu pia. Alafu kitu kingine, awe na kashape kidogo. Awe ameumbika kidogo. So hao ndo wanawake ambao mimi napenda kudate nao.
Bingwa Season 2, Day 9. Day 9.